BMG, pamoja daima.
Kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, ziko mbwembwe nyingi, kila mmoja atakuja atasema la kwake. Nenda sikiliza, tulia, tafakari. Naamini hutafanya makosa, naamini hutafanya makosa. Rais ambaye anaweza kuongoza tena ni Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Nikisema Dr. Magufuli sema miaka 5 tena. Dr. Magufuli, Dr. Magufuli, tumpe miaka mingine 5 ili afanye maendeleo makubwa katika nchi hii. Tumpe miaka 5 tena afanye mambo makubwa. Nchi hii leo inapata heshima na nchi kadhaa zinataka rais huyu aende akaongoza angalau miezi 6 tu. Sisi tumewakatalia. CCM oye! Watafute wa kwao, sisi tuna wa kwetu, wa kwetu ni Dr. John Pombe Magufuli. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kina benki kubwa ya wagombea, kina akiba ya viongozi wanaweza kuwatumikia watu. Leo ninapokuja kumwombea kura Rais Dr. John Pombe Magufuli, anahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuzungumza naye kwa ukaribu, ambaye ni mwakilishi wenu, si mwingine Mheshimiwa mbunge ambaye tuko naye hapa leo. Tuna chaguzi za aina mbili. Uchaguzi wa kwanza wa kumchagua kiongozi wa kuleta maendeleo. Narudia tena, tuna chaguzi za aina mbili. Tuna uchaguzi wa kumpigia kura na kumchagua kiongozi atakayeleta maendeleo, na unajua mpaka moyoni kwako kwamba huyu ni wa kuleta maendeleo. Uchaguzi wa pili ni ule uchaguzi wa ushabiki tu, ni upepo tu linakukumba tu na wewe unakwenda huko huko, alafu unakwenda mpaka kwenye chumba cha kupiga kura kwa upepo tu, unapiga kura, alafu baada ya hapo unaanza kujuta, huyu ndiye aliyepiga kura. Hiki sio kipindi chako wewe kujuta. Hiki ni kipindi chako wewe kuhakikisha unamchagua kiongozi wa kuleta maendeleo, si mwingine Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Dr. Magufuli safi! Ndugu wananchi, nikianza kuwaambia nini kimefanyika hapa ni mengi, nayo mengi, nayo mengi. Sekta ya afya tumefanya makubwa. Hiyo hospitali yetu tumeleta milioni 200 iongeze vifaa huko ndani ili itoe huduma nzuri. Tumewajengea vituo vya afya viwili, si vitatu. Kangala iko hapa, Kangala iko huko, si ndio? Tumejenga hapo hata milioni 500. Tumeweka vitu hapo, bado tunataka tulete milioni 250 50 ili tujaze vifaa vya vipimo, na vituo vyetu sasa ni vile vituo ambavyo vinaweza kupima magonjwa yote, vinaweza pia kufanya operation ndogo, ya kati na kubwa. Lakini tuna jengo la mama na mtoto. Mama anaingia humo, bado ana mahali pa kupumzika, muda tayari anajifungua, hata kama kwa operation huko huko ndani amejifungua mtoto hajapata afya, mama ana mahali pa kupumzika, akitoka mlango wa pili yuko safi. CCM oye! Tumewaletea fedha kuboresha barabara za lami makao makuu ya wilaya pale. Tumewaletea bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami, na barabara mbili tunafanyia tukamilisha usanifu ili tupate kuwajengea kiwango cha lami. Huu ujenzi wa lami tushamaliza ngazi ya mkoa. Hakuna mkoa unaingia Tanzania uingie kwa barabara ya lami isipokuwa Kigoma, ambayo ndio mkandarasi yuko kazini, kutoka Nyakanazi kupita Kakonko kwenda Kibondo unaingia Kasulu. Kasulu Kigoma tayari. CCM oye! Kasulu kwenda Buhigwe mkandarasi yuko pale. Buhigwe kwenda Kigoma mkandarasi ameshajengwa tayari. Lakini kutoka Uvinza mpaka Kigoma tayari. Bado Uvinza kwenda Kaliua wakandarasi wako kazini. Kaliua Urambo tayari. Bado hiyo tu. Wapi niambie? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nyie mna barabara zenu zinatoka hapa kwenda Bujora, sijui kutoka hapa kwenda Ngudu, tumewatengea mabilioni. Tupeni kura, tuweke mabilioni ili tuendelee. CCM oye! Watanzania wenzangu, haya yote haya, wewe mwana CCM, mwana Chadema, narudia tena ACT, naomba kura zenu, naomba kura zenu wote. Piga kura kwa Dr. John Pombe Magufuli.
Fanya ushabiki huko, usiwe na shida huko. Wewe nenda kashangilie huko, lakini ukiingia kwenye chumba tena utakuwa peke yako. Chukua karatasi, orodha ya wagombea hao, usihofu. Pamoja na kwamba hao wanakutegemea, lakini wewe nenda kapige kura kwa mtu wa maendeleo, sio mwingine, Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye!